Shukrani za kipekee sana naomba nizipeleke kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Naitwa Mrisho Mpoto, niko Paris, Ufaransa. Nimekuja kwa ajili ya siku ya Kiswahili duniani ambapo kama itakumbukwa mwaka 62 mwezi wa tatu Tanzania ilikuwa mwanachama wa jumuiya ya UNESCO na mwaka 2021 ikakubali kwamba mkutano wa 41 ukapitisha Kiswahili kuwa lugha ya kibiashara duniani, lakini pia siku ya Kiswahili duniani. Tuko Paris, tuko kwa ajili ya kuambia ulimwengu kwamba Kiswahili kinatoka Tanzania. Watanzania wanazungumza Kiswahili na shughuli hiyo imefanyikia Paris. Namshukuru sana balozi wa Tanzania nchini Paris, lakini nawashukuru viongozi mbalimbali, nawashukuru UNESCO kwa kuhakikisha kwamba mjomba anafika na kuambia dunia kwamba Kiswahili kipo na ndio lugha pekee ya Afrika iliyoingia katika ulimwengu huu katika lugha zinazozungumzwa duniani kama lugha ya biashara. Tupo kwenye mnara huu. Unapofika Paris lazima ufike kwenye, lakini nawashukuru viongozi mbalimbali, nawashukuru UNESCO kwa kuhakikisha kwamba mjomba anafika na kuambia dunia kwamba Kiswahili kipo na ndio lugha pekee ya Afrika iliyoingia katika ulimwengu huu katika lugha zinazozungumzwa duniani kama lugha ya biashara. Tupo kwenye mnara huu. Unapofika Paris lazima ufike kwenye mnara huu, na unapoona umati mkubwa kama huo wazungu namna hii, habari zenu, habari habari habari, mambo, jambo, hakuna matata. Hayo ni maneno machache ya Kiswahili ambayo tunaiambia dunia. Twende tukaangalie mnara. Hao watu wote wamekuja Paris kwa ajili ya kuja kutembelea utalii. Kwa hiyo tunaposema rais amezindua Royal Tour, hii ndio maana yake. Watu wamekuja kuangalia majengo, lakini sisi kule Tanzania watu wanakuja kuangalia wanyama, wanakuja kuangalia utalii, wanakuja kuangalia taifa ambalo linazungumza lugha 62, lakini lugha yao moja kubwa ni Kiswahili katika makabila yote 120. Tuko Paris, niko na wakalimani hawa wataalamu wa lugha. Kama kukitokea bahati mbaya yoyote nimekwama, mitambo hii kutoka Tanzania kwa ajili tu ya kuambia duniani wanazungumza lugha zaidi ya nane na wameletwa hapa na Tanzania kupitia ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Bwana, wataamini vipi kama kweli nyinyi lugha 120? Tuko Paris, niko na wakalimani hawa wataalamu wa lugha. Kama kukitokea bahati mbaya yoyote nimekwama, mitambo hii kutoka Tanzania kwa ajili tu ya kuambia duniani wanazungumza lugha zaidi ya nane na wameletwa hapa na Tanzania kupitia ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Bwana, wataamini vipi kama kweli nyinyi lugha zipo? Kidogo waonyesheni Kifaransa kidogo. Tuko kwa ajili ya nini hapa? Na tuko kwa ajili ya kuambia wazungu, halo, habari, come come.
Sorry. Voilà, on est ici à Paris, en France, pour promouvoir et célébrer la journée mondiale de la langue Kiswahili pour la première fois dans l'histoire, avec l'artiste, le poète mondial connu en Afrique de l'Est et en Afrique en général, Mrisho Mpoto, grâce au gouvernement de la République de la Tanzanie, à travers l'ambassade de la Tanzanie en France et son Excellence l'ambassadeur Samuel qui nous a fait venir ici. Merci.
Merci.
Tunawashukuru.
Sio Mfaransa huyu. Hili ni tunda la nchi. Liko kwa ajili ya kuambia ulimwengu, sio Mfaransa. Bwana, waguse basi na lugha yoyote.
Encore une fois, merci à son Excellence l'ambassadeur Shelukindo.
Comme vient de dire mon ami, Comme vient de dire mon ami, on est là vraiment pour promouvoir le Kiswahili, la langue bantoue.